Ni ziara ya kujifunza kujengewa uwezo katika masuala mazima ya kutumia model au approach ya sasa katika kupambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Taasisi au shirika hili la Kivulini linafanya kazi nzuri ya kupinga au kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo wenzetu baada ya kukaa nao UN Women ambao wametuleta hapa, wameona ipo haja kwamba na sisi tuweze kuitumia hiyo sasa model. Tumejifunza mengi na tumejifunza kubwa zaidi kwamba tunatoa elimu, lakini ile elimu tunayotoa lazima tutumie approach ambayo kila mmoja tunamshirikisha na tunaona matokeo chanya. Kwa hiyo utaona kwamba kila kundi kwa nafasi yake halisidharauliwa, paliweze kufikiwa na hilo kundi tuweze kulitumia vizuri. Kwa mfano tumeona hapa wenzetu bodaboda, wananchi ambao hizi kuna timu Yanga na Simba, kumbe ule utani Yanga na Simba sio utani tu, lakini pale pia tumeona jinsi gani wenzetu wameingiza masuala ya ukatili. Lakini vikundi vya wanawake, kina mama, vijana wote wameweza kushirikishwa. Tunaitumia ile salsa bila kujijua kwamba hii sasa ndio tunaitumia hii model. Sisi tunaitumia kila siku, kumbe ina mipangilio. Kwa hiyo na imani tukifuata ule mpangilio, hata ile tutakuwa tunaweza kujipima kwamba ukatili na udhalilishaji umepungua kiasi gani. Kwa sababu kwetu tunasema kwamba watu wana, mbona kesi kila siku zinapanda, zinaongezeka. Tunasema kwa sababu watu wamekuwa na uelewa wapi pa kuzungumza, wapi pa kuripoti, lakini kumbe kuna mambo mengine ambayo tutumie. Ndio maana tumekuja leo na viongozi wangu wa wizara Unguja na Pemba na maafisa sasa waliotakiwa pia na maafisa wenyewe ambao wanazifanya hizi kazi wilayani Kusini, upande wa mkoani Pemba. Kwa hiyo sote tutafanya kazi ili kuona kwamba tunaitumia vizuri hii elimu ambayo tumeipata. Wito wangu mwisho kwamba wananchi, bila udhalilishaji inawezekana Tanzania nzima. Chukua hatua na kuwa ni mtu mwenye mabadiliko.
Tumekuwa tukifanya kazi hizi kwa miaka mingi, lakini siku zote mbinu, elimu ni vitu ambavyo vinabadilika, vinategemea sehemu na sehemu. Kwa upande wa Zanzibar hatukuwa weledi sana kutumia labda mbinu za kisasa katika eneo hili la kubadilisha mitazamo ya jamii kukabiliana na masuala ya ukatili. Kwa hiyo tumeichagua Kivulini kutokana na sifa zake. Ni shirika ambalo lina uzoefu wa muda mrefu, linatumia mbinu za kisasa katika kujaribu kubadilisha hiyo mitazamo ya kijamii sio sawasawa, kukabiliana na masuala haya ya kukabiliana na ukatili kwenye jamii zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu moja kubwa kwa nini tukachagua Kivulini, ni kwa sababu ya uzoefu wake wa muda mrefu. Tukaona ni mahala pekee kwa hapa Tanzania tunaweza kuja kujifunza mbinu maeneo ambayo labda modo inafanya kazi, kusudi tujifunze, alafu tukirudi kwetu tuweze kuadapt kwa mazingira ya kwetu namna ambavyo modo hii hapa inafanya kazi.
Sasa hapa funzo ninaloliona ni kwamba bado jamii lazima iishi. Nikiita jamii maana yangu nini? Kwenye mambo ya maendeleo ya jamii tunasema kuna jamii na society. Zanzibar kama nchi is a society, lakini wilaya ya Makunduchi au nisema wilaya ya Kusini, kijiji cha Makunduchi au sehemu ya Makunduchi, ile ni jamii katika level fulani. Nikisema kule mkoani kuna maeneo madogo gani, sheria gani gani? Ehe, sasa hizo ni nini? Ni jamii. Jamani, lazima jamii iishi. Na jamii anayosema dada yangu pale, dada Asia ya kule mkoani, not necessarily ilikuwa iko, inaweza ikawa na nini? Na usawia kabisa wa moja kwa moja na ile ya kule Nganani Makunduchi. Maana yake nini? Ushirikishwaji sasa unatupa fursa ya kuwafanya hawa jamii mbili tofauti kujitizama au kulitizama lile jambo kiutofauti wake, na wakaweza kuleta mabadiliko.
Kivulini, tofauti yetu na wengine ni kwamba ni mbinu, nyenzo na mikakati tunayotumia katika kutokomeza ukatili, ambapo tunatumia mbinu ya sasa, na mbinu hii ina awamu nne za utekelezaji. Awamu ya kwanza tunaita anza, awamu ya pili fahamu, awamu ya tatu saidia, awamu ya nne ni Chukua hatua. Utakuta nadharia ya mabadiliko ya awamu hii inakuelekeza ili uweze kubadilisha mila na desturi mbaya, mitizamo hasi inayochochea ukatili, mabadiliko yanapaswa kuanza na wewe. Ujenge mtu mmoja mmoja awe na mabadiliko, na mabadiliko hayo yaende baina ya mahusiano alionayo, na mtu huyu aweze kufikia watu wasiopungua 10. Na katika mbinu hiyo utakuwa umefikia makundi ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, wazee wa mila, taasisi za dini na taasisi za serikali. Kwa hiyo ni mbinu ambayo imefanyiwa tafiti kubwa duniani na ina matokeo makubwa, na mimi nipongeze nia hii ya dhati, na nadhani katika utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili Zanzibar watapata matokeo makubwa sana.